Nabdau bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina safa, khususan ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Fa a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basirati ana wa man tab'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Sadaqallahu al-azim. Allahumma inni a'udhu bika an ashrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Amin. Mpenzi mtazamaji wa maktaba ya Majmau Bahraini, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alyawma ahadtu bima lam tuhit bihi wa jituka min Khurasan binabai lyaqin. Siku ya leo na nimegundua jambo ambalo mtazamaji wetu hukupewa kulijua wala kuligundua, na kujia kutoka katika ardhi ya Khurasani huko, yani Afghanistan ya leo, kwa habari ambazo zina yakini kabisa. Katika ardhi ya Afghanistani takriban kama wiki tatu hivi zilizopita mpaka katika muda kama huu ambao tunaongea, wakati jeshi la Talibani likifanya gwaride, kulitokea kijana mdogo takriban miaka 20 mpaka 22 akiwa yumo ndani ya jeshi hilo, ambaye amevaa au anavaa kilemba cha Kipalestina katika uso wake kuficha sura yake kama anavyofanya yule kamanda wa jeshi la Hamasi, Abu Ubaida. Kijana huyo ametrendi na kiasi kwamba watu wengine walidhani kwamba yule Abu Ubaida wa Hamasi ndiye ameenda Afghanistani, lakini badala yake kwamba kijana huyo ameonekana ni kijana mdogo kuliko Abu Ubaida yule wa Hamas. Sasa ni nani huyu kijana? Ndio ishu ambayo nataka nikuelezee mtazamaji mpenzi wa maktaba ya Majmau Bahrain. Katika kijitabu chetu hiki dhalili tuliandika au tumeandika kuhusiana na Imamu al-Mahdi na tetemeko la Arabuni, kiasi kwamba tukibashiri kwamba tupo karibu kabisa na tukio la kujitangaza kwa Imamu al-Mahdi, na tukaweka hadithi humu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo zinazungumzia jeshi la Imamu al-Mahdi litakavyokuwa. Na katika jeshi hilo sasa ndipo tunaenda kumzungumzia huyu kijana ambaye ameibuka katika jeshi la Talibani mwenye kuvaa kofia ya Kipalestina kuficha sura yake. Ni nani huyu kijana? Je, Mtume amemzungumzia huyo kijana kwamba atakuwepo katika jeshi la Imamu al-Mahdi? Tuanze na hadithi ambayo ipo katika Jami Tirmidhi ambayo Abu Huraira radhiallahu anhu anasimulia hadithi kutoka kwa Mtume ambaye anasema kwamba takhruju min al-Khurasani rayatu sud la yarudduha shay'an hatta tunsiba billiyaa, yani zitatoka bendera nyeusi kutoka Khurasani, hakuna kulizuia jeshi hilo au bendera hizo mpaka zitafika Jerusalem, yani Baitul Maqdis. Ndio jeshi litakuwa unstoppable, jeshi ambalo halitaweza kuzuilika na Umoja wa Mataifa. Na tukizingatia kwamba nchi ya Talibani kwamba haipo Umoja wa Mataifa, kwa hiyo ni ngumu kuliwekea vikwazo vya kiuchumi au vikwazo vingine vya namna yoyote vya Umoja wa Mataifa katika mikataba ya Umoja wa Mataifa, kwa sababu halipo. Waliomba membership wakanyimwa. Tukiacha hadithi kama hiyo, katika Ibn Majah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumzia kuhusiana na hizo bendera nyeusi ambazo zitaibuka kutoka mashariki baada ya kufa kwa kiongozi na watoto watatu wa khalifa wa makhalifa wakiwa wanagombania hazina zetu. Mwisho katika hadithi hiyo ndefu Mtume anamalizia kwa kusema kwamba fa idha ra'aytumuhu fabayyi'uhu walau habwan ala thalji fa innahu khalifatullah almahdiyu, kwamba mtakapoona au mtakapomuona kamanda huyo mwenye bendera nyeusi akitokea sehemu hizo za mashariki, kwamba nendeni mkampe kiapo cha utii hata kama itabidi mtambae juu ya barafu, kwa sababu huyo atakuwa ni khalifa wa Allah anayekuja kurudisha hukumu za Allah katika ardhi, yani Imamu al-Mahdi, imamu mwongofu huyo. Mtume akasisitiza hata kama itabidi mtu atambae juu ya barafu. Hili ni agizo la ajabu kabisa la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wafuasi wake ambao wanaifuata yeye. Na katika hadithi nyingine Thauban pia anasimulia, no, hapana, ni Abdullahi anasimulia hadithi pia katika Ibn Majah kwamba Mtume anasema kwamba yakhruju nnasu min mashariki fayuwattiuna lilmahdiyu, yani sultanuhu, kwamba wataibuka watu kutoka mashariki wakiandaa wakifagia njia Kwa ajili ya Imamu al-Mahdi, yani utawala wake, utawala ambao utawala kwa kitabu cha Allah na kwa manhaji na sunna Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna hadithi nyingine ambazo sio maarufu. Kuna hadithi nyingine kutoka kwa Mtume ambazo sio maarufu kiasi kwamba kuna baadhi ya maulama mpaka wamezidhoofisha kwamba hizo hadithi kwamba ni dhaifu. Lakini cha ajabu kwamba hadithi hizo zinatimia katika maisha halisi katika zama hizi ambazo mimi na wewe tunaishi. Hiki ni kipimo cha wazi kwamba hizi hadithi hazikuwa hadithi dhaifu, bali makosa tu yamefanyika kwa maulama, kwa sababu na wao ni binadamu pia vile vile, kwa namna moja au nyingine wanaweza kufanya makosa kama hayo, ima kwa kukusudia au kwa bahati mbaya, vyovyote itakavyokuwa, lakini ni binadamu hawajakamilika na hawana kinga ya Allah kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kwa hiyo hadithi kutoka kwa Mtume lazima itimie, hata kama maulamaa 1000 au maulamaa wote duniani waungane waseme kwamba sio sahihi hii hadithi dhaifu, lakini kama imetoka kwa Mtume basi itatimia tu. Sasa ndo hizi hadithi ambazo za bendera nyeusi ambazo baadhi ya maulamaa wamefanya kwa dhaifu zinatimia katika maisha halisi tunaoishi mimi na wewe. Miongoni mwa hizo hadithi ni hadithi kama hii ambayo anaisimulia Amr bin Yasir radhiallahu anhu akisema kwamba Sufiani atakuja mpaka Al-Kufa na atawaua wafuasi watu wanaounga mkono familia ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mahdi atatoka kuja kupigana na Sufiani akiwa na Shuaibu ibn Saleh ibn Shuaibu katika jeshi lake. Sasa huyu Shuaibu ibn Saleh ibn Shuaibu, sisi basi tumehitimisha kwa kutokea kijana kama yule katika jeshi la Talibani, ambapo huko ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba jeshi la Imam Mahdi litatokea huko. Tunahitimisha kwamba yule kijana anayeficha sura yake ndiye Shuaibu ibn Saleh ibn Shuaibu ambaye Mtume katutajia jina kabisa takriban miaka 1400 na iliyopita huko. Kama haitoshi, hadithi nyingine anaisimulia Muhammad al-Hanafiya akisema kwamba bendera nyeusi zitatoka Banu Abbas na nyingine zitatoka Khurasani. Hizi za kutoka Khurasani hizi zitakuwa na watu ambao wanavaa vilemba vyeusi na mavazi yao yatakuwa meupe. Mbele ya jeshi hilo kutakuwa na Shuaibu ibn Saleh ibn Shuaibu ambaye ataandaa njia ya Mahdi na atafika mpaka Baitul Maqdis. Katika jeshi la Imamu al-Mahdi kutakuwa na kijana anaitwa Shuaibu ibn Saleh ibn Shuaibu. Mtume wa Allah ametaja jina kabisa la kijana kama huyo. Lakini Sayyidina Ali karamallahu wajhahu pia anasimulia hadithi nyingine kwamba akisema bendera nyeusi zitatoka kupigana na Sufiani, ambapo miongoni mwa watu katika hizo bendera nyeusi atakuwepo kijana kutoka Banu Hashim mwenye kidoa cheusi katika bega lake la kushoto. Yaani huyu ni Imamu al-Mahdi anatokea Banu Hashim, na atakuwepo kijana mwingine kutoka Banu Tamimu anaitwa Shuaibu ibn Saleh ibn Shuaibu ambaye atawashinda wafuasi wa Sufiani. Kwa hiyo hadithi kama hii pia tena akatajwa tena Shuaibu ibn Saleh ibn Shuaibu katika jeshi la Imamu al-Mahdi. Sasa kuna hadithi nyingine ambayo anaisimulia Al-Hasani akisema kwamba huyu Shuaibu ibn Saleh atakuwa ni kijana shupavu, kijana mdogo kabisa ambaye atakuwa sio Mwarabu, na ndo huyu kijana ambaye kwamba atawashinda wafuasi wa Sufiani mpaka atafika Baitul Maqdis. Mtume kamuelezea kwamba atakuwa ni kijana mdogo, sio Mwarabu, kijana shupavu kabisa. Sasa sisi kwa mizani hii ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nyakati ambazo tunaishi nazo na kitabu chetu hichi dhalifu tulichoandika kuhusiana na Imam al-Mahdi na tetemeko la Arabuni, kiasi kwamba tumesisitiza kabisa kwamba tupo karibu kabisa na tukio kama hilo kutokea. Kwa hiyo kutokea kwa jeshi la Taliban likiwa na kijana mdogo kama huyo ambaye bila shaka sisi tunaamini amemtaja Mtume kwamba ni Shuaib bin Saleh bin Shuaibu, pamoja na kuficha sura yake, tunahitimisha kabisa kwamba yule kijana wa Afghani ambaye anaitwa Abu Ubaida wa Afghani ni Shuaibu ibn Saleh ibn Shuaibu ambaye Mtume kamuelezea katika hadithi kama hiyo ambayo inaisimulia Al-Hasani kwamba atakuwa na ndevu chache kidevuni, na bila shaka kijana wa miaka 20 au 22 ndo anabaligh, kwa hiyo atakuwa na ndevu chache kidevuni. Kwa hiyo huyu ni mtume wa Allah ambaye alifunulia vitu ambavyo tutakuwa hatuvijui. Kwa hiyo sisi tumemfunua yule kijana pamoja na kujificha sura yake kwa basira ambayo Allah ametujalia. Tumemfunua kijana kama yule kilemba chake kile, na kwa kutumia mizani ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumegundua kwamba kijana atakuwa ni Shuaib bin Saleh ibn Shuaibu, Atakuwa ni kijana mdogo kabisa, kamanda ambaye ataongoza jeshi la Imamu al-Mahdi kwenda kuikomboa Baitul Maqdis. Na kwenye hotuba yake kijana kama yule amewaalika Waislamu wote akisema kwamba Baitul Maqdis Al-Aqsa ni haramu ya tatu ya Waislamu na ni ya Waislamu wote. Kwa hiyo anawaita Waislamu wote waungane kwenda kuikomboa Masjid Al-Aqsa. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwaambie tu kwamba tunaishi katika zama ambazo hatuna muda kabisa. Dunia ishaanza kutoa salamu za kuaga, lakini cha ajabu ni hawa maulama wetu ambao sisi tumewapa dhamana ya kutuongoza peponi, hawajui kinachoendelea kabisa, kiasi kwamba kuna baadhi ya maulama hawajui hata kuhusiana na Imamu al-Mahdi, yaani kwamba wanaishi katika zama za hatari, lakini hawamjui hata imamu wao, pamoja na Mtume mtukufu kumzungumzia Imamu al-Mahdi katika hadithi si chini ya 200. Huu ni msiba kweli kweli, kwamba inawezekana kwamba kiongozi wa dhehebu fulani, kiongozi wa taasisi fulani ya dini hamjui imamu wake katika zama kama hizi. Hii inamaanisha nini? Kwamba watu wapo kwa ajili ya maslahi yao kabisa na hawataki kabisa hizi habari za Imamu al-Mahdi zizungumzwe. Kwa nini? Kwa sababu ya kulinda maslahi yao ya kidunia, kwa sababu wataonekana kwamba wapo katika njia ya upotofu na madhehebu yao hayo ya kwenda motoni, kwa sababu Mtume amebashiri kuhusiana kwamba na haya madhehebu kwamba watakuwa daatu ala abwabi jahannam faman ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha, kwamba atakayewaitikia watu katika madhehebu yao hayo wanalingania watu kwenda motoni, kwamba atakayewaitikia naye watamtia motoni. Kwa hiyo madhehebu yote ni madhehebu ambayo ya kuelekea katika moto wa Jahannam. Tutahadharini nayo haya madhehebu ambayo yapo yanaibuka au yanaendelezwa na vita ya madhehebu imekuwa kali kiasi kwamba Waislamu wanakejeliana, wanavunjiana heshima, wanauana, wanafanya na ujasusi, wanakatana udugu, wanalaaniana, yani fujo tu ili mradi, kiasi kwamba ukiangalia wasema hii sio dini ambayo imetuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na imekuja katika ayati muhkamati kabisa kwamba haya madhehebu ni shirki. Sasa kama wewe una akida ya kisawasawa, kama wewe kweli unamfuata Mtume kweli kweli, kwa nini uamini maneno ya Mwenyezi Mungu, umwamini Allah yani kwa maana yake, wala umwamini Mtume Muhammad, wala uamini kitabu hiki ambacho kinasema madhehebu ni shirki na Allah hataki madhehebu na Mtume akakataza madhehebu, lakini wewe umeng'ang'ania madhehebu. Umechagua kwamba kuwafuata maulama au mashehe wako na umemwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu unasema kwamba eti wewe ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hali ya hatari. We have to stop playing games jamani, katika masuala ya dini. Tuwaambie hao maulama kwamba waache kucheza na akili za watu, wasimame katika haki. Jambo ambalo Allah na mtume wake amelikataza tunatakiwa sisi tuliache. Jambo ambalo Allah na mtume wake wametupa tunatakiwa tulishike. Nini haya tunaendekeza? Haya madhehebu yametoka wapi? Sawa, idhuru kutofautiana katika haya masuala ya khilafu ya nje tu ya mambo ya ibada za kisheria, hizi mambo ya kifiqhi, ya fiqhi, lakini katika masuala yanayokuja kugusa nguzo sita za imani hatutaki kutofautiana. Na katika nguzo sita hizo za imani mnazijua wenyewe: kumwamini Allah, kuamini malaika wake, kuamini vitabu vyake, kuamini manabii wake, kuamini siku ya mwisho na kuamini kadari yake. Kama Allah amekadiria wanawake wana majukumu yao ya kufanya, basi wafanye hivyo na waamini katika hukumu za Allah, wasimtilie shaka Allah kama amekosea au amewaonea. Kadhalika kama Allah ametuambia tuamini kuhusu kiyama kipo, basi tunatakiwa kuamini na dalili zake za kiyama, tofauti na sasa jinsi ilivyo. Maulama wengi wakubwa wakubwa, wenye brandi kubwa kubwa, wenye vilemba vikubwa vikubwa, wenye ndevu nyingi, wenye kukata suruali, wenye kutembea na mitasbihi mikubwa, hawaamini dalili za kiyama. Wamepuuza kabisa dalili za kiyama. Ni maarifa ambayo wamepuuza kabisa, kiasi kwamba leo ukiwatajia kwamba Imam Mahdi anakaribia kujitokeza wanashtuka. Alafu sasa sio kwamba eti watakuwa ni wanyenyekevu kutaka kujua kitu, yaani utaona kwamba wanageuza vichwa vyao, hataki kusikiliza. Waraitahum yasudduna wa hum yastakbirun, kwamba wanakunja sura zao afu wanakuwa na kiburi kwamba hataki kusikia. Ni unafiki wa hali ya juu. Tunaishi na maulama hao kabisa. Basi tuambieni, tuwapigieni pressure wa maulama kama hao, tufuateni, tuambieni kuhusiana na madai yetu ambayo tumeandika humo katika kijitabu kama hichi, mitazamo yetu kama hiki, tumeandikia kabisa kwamba tupo karibu kabisa na tukio la kujitokeza kwa Imamu al-Mahdi na kuibuka kwa kijana kama huyo Abu Ubaida wa Afghanistani ni ishara ya wazi kwamba lile ndio jeshi la Imamu al-Mahdi. Na kwa hiyo kama jeshi la Imamu al-Mahdi tayari lipo, basi ina maana kwamba Imamu al-Mahdi naye tupo naye katika dunia hii tunaishi mimi na wewe. Sasa ni juu yako kuwaamini maulama hao ambao wamezitia udhaifu hadithi kama hizo, au kumwamini Mtume ambaye miaka 1000 takriban miaka 1400 iliyopita alitabiri kuibuka kwa jeshi hilo la Imamu al-Mahdi likiwa na kijana mdogo anaitwa Shuaibu ibn Saleh ibn Shuaibu. Kwa kuyasema haya, niwakumbushe tu kitabu hiki kipo, na wale ambao wamekisoma kitabu kama hiki basi Tunawaalika na wao wafikisha, watusaidie kufikisha kwa wengine. Kitabu kinauzwa kwa bei rahisi tu ya shilingi 5,000. Afwan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.